Kwa sababu kuna watu wanaishi na mapepo, sio watu kabisa. Unakana kama mtu kana kusumbua. Hey. Sasa mimi nimeona nikaacha. Hata ukikaacha unaenda wapi? Kwa sababu wengine ni wasichana. Mmoja nilimwambia we ni binti, hata ukiondoka ukasema huyu kwa kweli mchungaji ameniumiza moyo, amenicheat, mimi naamua kuachana naye, bora niwe free. Utakuwa utajiunga sasa na masista wa Catholic kuhudumia meza ya Bwana na mikate, kwamba mimi sihitaji tena. Mwili wako umeshazoea kucheza hapo shamli ya beti. Unafikiri utakaa ukisikia filimbi au utatamani kwenda shamli ya beti? Si utaenda kucheza? Sasa umekataa hii timu, utaikuta timu nyingine. Nikamwambia kwa jinsi ulivyo hautampata mwanaume bikira, utamwata chita, utaenda kwa chitesti. Yaani unamwacha msaliti, unaenda kwa msaliti zaidi. Kwa sababu huwezi, huyo utakayempata na yeye alipiga tukio wakamwacha, ndo anakukuta wewe. Si bora ukae na pepo unalolijua. Hey, mchungaji, lakini inauma. Inauma. Ndio. Wewe wakati wachungaji wanakuuliza yale maneno, utakuwa tayari. Unajua wachungaji ni wajanja sana, wanatumia technical. Utasikia utakuwa tayari katika shida na raha. Ukweli hili neno raha wameliweka tu kusindikiza hili la kwanza. Walitaka kusema utakuwa tayari katika shida. Sasa ukaona utashituka, ndo akasema katika shida na raha. Lakini lile raha linasindikiza shida. Raha ndo wangekuwa wanakupa kiapo. Kuna mtu anapewa kiapo. Ndio maana nawaambiaga watu, ukipika wali kuku umepika vizuri, hatuombagi maombi marefu. Tunasema Mungu asante kwa chakula, unakula. Kwa sababu hiki chakula kihitaji kukemea sana. Kuna vyakula vya kukemea ambavyo vitaleta shida kwa shingo. Ndio sababu Baba bariki, weka uterezi hapa, vitereze. Baba saidia, sijui na nini, kemea kabisa. Unakula chakula unachokipenda. Baba asante. Amen. Hasa kama ndoa ingekuwa Baba asante, ndio angekupa kiapo. Ukiona kitu chochote wanakupa kiapo, kina shughuli mbele. Wai wakuuliza utakuwa tayari? Kwani kilichokuleta kanisani si ni utayari? Sasa kwa nini wanasema utakuwa tayari wakati umefika kanisani? Wanajua unaenda kuteseka. Hata wale wanaoshangilia wamevaa sare, wanashangilia huku wanasema nenda kaisome namba. Mambo yakaanza kukusumbua, wanasema tulijua. Mbona mlishona sare? Reception siku zote hoteli panakuwa pazuri. Nenda vyumbani ndio utaona shughuli yake. Hello? Hivi mnamuelewa Mgogo kweli? Au nakupotezea muda? Unajua mimi nawaambia watu, ukiona huelewi ninachosema, nyenyuka, kaandae matembele yako huko nyumbani, kuliko kukaa hapa nikupotezee muda. Lakini ukiona nakusaidia kufungua kichwa chako kisife kwa stress. Unajua yote haya mimi nashughulika nayo, usife na stress. Una miaka mingi ya kuishi. Amen. Una miaka mingi ya kuishi, kwa sababu ungekuwa mtu wa kufa. Umekosa mara ngapi na ajali? Umekosa mara ngapi na boda boda? Umeumwa mpaka magonjwa mengine ulikunywa Panadol tu ukapona. Unafikiri ulipona kwa sababu ya Panadol? Mungu amekuweka na maisha marefu. Ndio. Kuna wengine hata nyumba mnazokaa, nyumba ya pili, ya tatu, mnaishi na mchawi. Ameua watu. Unafikiri nyama yako haina chumvi? Mungu amekuzingira, amekufunika. Anatamani, lakini shetani nani, Yesu anamwambia wewe, wewe, usiguse hapo. Huyu ana miaka mingi. Kuna watu Mungu ametupa miaka mingi ya kuishi na tutaifikia. Lakini hiyo miaka usifikiri utaifika kirahisi. Limusaraba.
Kama limume lako ndio limusaraba, utalibeba mpaka Goligota. Hakuna cha Simoni Mkirene. Hello. Na hata ukituomba sisi tukusaidie, tutakusaidia mbao za msalaba, hatutakusaidia msalaba. Unajua kwenye msalaba kuna vitu viwili, kuna mbao na msalaba. Yule Simoni Mkirene alimsaidia Yesu mbao, miti ya msalaba. Msalaba ulibaki na Yesu. Msalaba ni mateso, sio mti. So mateso yatabaki na wewe. Ndio maana nawaambiaga watu hatukifiwa sisi tutakuja kukusaidia mbao. Tutaimba hapo, tukimaliza kazi tutapokea hata. Uko hapo unalia, ambia jipe moyo, wote tuko kwenye foleni, tutaondoka, Tunakutia moyo. Tukikuletea chakula, chakula hakishuki, oh hakishuki, umebeba mateso, si tumebeba muti, tuletee wenye muti, sisi kitashuka. Tutakula chakula cha wewe mfiwa, tutakunywa na soda zako, tutakusaidia, maana sisi zinashuka. Amen. Nikirudi siku moja nitafundisha habari ya kuishi na msalaba. Jinsi ya kuishi na msalaba. Kwamba usitegemee kuna siku tutasaidia msalaba wako. Yesu alichatusaidia. Kila mtu ajikane, abebe msalaba wake mwenyewe. Amen. Ajikane, abebe nini? Sio msalaba wetu, msalaba wako. Mwambie jirani yako, msalaba wako beba, usinisumbue. Na mimi napambana na wa kwangu. Hasa nimesikia watu mahali mtu anasema mimi nahama. Unahama kwenda wapi? Hii kanisa sioni kama wana upendo. Wamekosea nini? Yaani nimeumwa hawajaja, nimefiwa hawana nini? Wakati tunakuja hapa tunakuombea habari za Yesu, tuliweka condition. Tulikwambia unampokea Yesu, tutakuletea ukifa, tutafanya hivi ukinini, ukifa ukiumwa. Kuna mahali tuliongea na wewe. Tulisema mpokea Yesu na ulimpokea. Sasa si umetukuta wapi? Nimeumwa hawajaja kuniona. Yesu hakuwepo. Alikuwepo. Sasa sisi unajuaje sisi hatujafika na sisi hatukuwa na matatizo? Kila mtu na msalaba wake. Amen. Hiyo ya ngapi? Ya pili, kwamba wamama waliingia kwenye mahusiano kwa kupenda sana na kujitoa kwa moyo wote, wakakutana na watu ambao wanawapiga matukio kila siku. Stress, msongo wa mawazo. Unajiuliza, kuna wakati unakaa mpaka watoto wanakushitua, mama. Kuna wakati katoto hata kukaambia leta chumvi, unapiga na kofi juu. Pa, kaleta chumvi. Mtoto, nimekosa nini? Hey, leta kichwa kama baba yako. Ndo anagundua, tatizo hapa ni baba. Maana anaposema kichwa kama baba sio kufanana, akili. Shida sana. Ya tatu, hata nikimalizia hiyo, kwani hizo zingine nne hatukuandikishana polisi. Ya tatu hii ngoja niwasaidie wamama. Ngoja niwasaidie wamama. Hii inawapa stress sana. Unajua wamama wale ambao, hasa wale ambao wako kwenye ndoa na wale mnaotarajia kuingia. Maana walio ndani wanatafuta madirisha ya kutokea, walio nje wanaomba usiku na baba nipe, baba nipe, atakupa tu, lakini ujiandae. Ya tatu ni uchungu ambao wamama wanapata. Unajua wamama wengi wanaamini mali za mume wake ni za kwake, atatumia yeye na mume wake. Ngoja niwaambie ukweli, hata kama utawauma. Ukiolewa na mwanaume mwenye hela, umeolewa na bahari ya Hindi. Hauta control samaki walioko baharini kwamba utakula peke yako. Ukizuia daa watavua Mtwara.
Ukizuia Mtwara, Tanga wanaondoka nao. Kikubwa welizika kwamba samaki zako unashiba, hizo zingine wacha wengine wale. Kuna wamama na kasirika akisikia mme wake anasaidia ndugu zake, anasaidia ndugu zake, anasaidia. Sasa hii ndio wamemfanya mme wangu kama mbunge, wamemfanya mme wangu ndio benki yao, wamefanya. Mama, unajipa mateso ya bure. Kama umeolewa na mtu mwenye hela kwenye familia, huyo sio wa kwako peke yako. Hiyo ni bahari ya Hindi. Bahari ya Hindi ipe jina la ukoo wa mume wako. Samaki za mumeo hutakula peke yako. Najua mnakasirika navyoongea. Mama mnanisikia? Mali za mume wako kama nazo. Unajua, ngoja niwaambie, kwenye ukoo Mungu anainuaga mtu ambaye anakuwa msaada wa ukoo mzima. Sasa wewe umebahatika kuolewa na huyo nguzo ya ukoo. Bahati yake ni moja, wakati wengine wanakula huko, wewe ndo uko hapo kwenye nguzo, wewe ndio mlaji wa kwanza. Lakini kufikiri mali za mme wako utakula wewe peke yako na yeye, utajiumiza na kujiletea stress. Tena shetani akijua mama unaumia, kila wakiomba anakupa taarifa. Hawatapiga simu kama we haupo. Ukiwepo tu ndio wanampigia mmeo. Kuna nini?
Nimelima lile shamba.
Eh?
Sasa sina mbegu, sina mbolea. Nikasema, hey, kwa nini niteseke? Kwa hiyo ndo nikasema nimpigie kaka anitumie ya mbegu na mbolea. Utume kwa namba hii, usisahau na ya kutolea.
Mama uko hapo
unaumia. Kwa hiyo wanafikiri wewe ndio una hela za bure tu, una hela zimekaa zina kazi. Kwa hiyo
we mama uliolewa na benki, foleni ya wataka hela isikusumbue. Uliolewa na benki, watu watapanga foleni hapo. Ila mimi nakushauri, ukiona hiyo inakupa stress, omba ombi moja na Mungu atakujibu. Baba, pesa ulizompa mume wangu ziondoe zote, awe masikini, awe masikini, na sisi tupange foleni kumuomba utakayemuinua kwenye ukoo. Wangapi wako tayari kuomba maombi hayo? Hutaki. Kipi bora? Waendelee kuja kuchota baharini au bahari ikauke? Na maji hayawezi kupungua. Amen. Oh, wametoa afadhali, wameleta potelea mbali. Amen. Ni nani tu, kuna wakati inazidiwa, vyombo viko na nguvu sana, ndio maana nani inazidiwa, lakini inarudisha, wala msione wasiwasi. So kama huwezi kuomba maombi hayo, kubaliana mme wako kuwa kisima cha kijiji. Ila uzuri wewe ndio wa kwanza, mtangulia kisimani hunywa maji masafi. Wewe ndio utakuwa unatangulia kuchota maji masafi, wale wengine watakuja kuchota wakati ulishachota. So usikichukie kisima kuruhusu watu kuchota maji. Mnanisikia wamama? Na wengine hivi naongea umekasirika. Hapana mchungaji, wamezidi. Amemlipia yule ada, yule amemuongezea mabati, huyu amemfanya. Hey, wanafikiri sisi ni benki. Ndio, sio wanafikiri, nyie ni. Na hamjajifanya, Mungu ndiye aliyewafanya. Ngoja niwaambie sentensi hii.
Ukiona Mungu anakupa vitu vingi ni kwa sababu, halo, Mungu akikupa vitu vingi, ukiona anakupa vitu vingi, amen, mnanisikia? Ukiona Mungu anakupa vitu vingi ni kwa sababu amekupa wahitaji wengi. Yaani ukiona vitu vinakuja mikononi mwako, sio vyote ni vya kwako. Kuna watu wewe ndio posta inayo receive vitu kutoka mbalimbali ili viwafikie walengwa. Posta mko hapa, wapokea vifurushi vya watu mko hapa. Mtadeliver vifurushi vya watu au mtavitumia? Mtawapa wenye nafsi. Ili ujue wewe Mungu amekupa neema kwa ajili ya watu. Wewe angalia, hujawahi kuona siku nyingine mama apostle unashona gauni limekutosha kabisa, unafika nyumbani halikutoshi, unajiuliza limebadilikia njiani. Mungu alikutuma mtu yuko Longido, umpelekee mwenye gauni lake. Usiende fundi ongezea, ongezea, ongezee nguo yako. Kuna wakati unanunua viatu mtumishi, kinakutosha dukani, sio? Hey? Unakuja kufika nyumbani, oh, hakiendi. Unajaribu kutumia na vile wanatumiaga vya kuingiza nani viatu, imegoma. Sasa ngoja nikarudishe nikabadili. We acha uchoyo. Tafuta mtu mwenye mguu wake kwenye ukoo, waulize, wapigie simu, nani anavaaga 38? Utasikia tu mimi kiatu chako kiko hapa kinanitesa. Umewahi kuona kuna kitu Mungu anakuambia mpe fulani katika ukoo wenu, alafu wewe ukakataa, alafu kikaibiwa, alafu unasema Mungu hawarani. Mungu hawezi kulaani, shetani anakuja kuchukua vya kwake. Naongea na watu hapa, naongea na tumama tu twenye anasikia oh, amemnunulia mama yake kitenge, amemnunulia mdomo uko hapa. Kwa hiyo humu ndani, kwa hiyo tuko wawili na nani? Maana vitu vinaenda tu kwa mama. Jinga kabisa. Huyo unayemwita sweet honey, mnaelewa honey? Honey ni nini? Inatengenezwa wapi? Na nyuki anakotoa hayo material kunapitika? Mahali anakotoa nyuki material kunapitika? Wewe unapana pua, lakini nyuki ndo anasema anachukua ile material anachanganya na mengine, ndio anasema huyo mume wako nayemwita honey, kuna nyuki alichanganya material. Mnanisikia wa mama? Tena wengine umeolewa na kama mwanaume kalikuwa kasumbufu wakati wa utoto. Kana halisha, kana mchafua mama, kalikuwa kikojozi, kana mbatiza mama kila siku kwa kusio kwa majina matatu. Mama naoga. Aliteseka nacho, kimeumwa hospitali, kikaponea hivi. Mpaka leo unamuona wewe unasema, "Eh, sweetie, sweetie wangu, I love you." Kuna mtu aliteseka naye. Wacha na yeye ale kidogo matunda. Ale matunda ya kazi yake. Amen. Unasema lakini yeye ana mume. Ndio haya tunaongea hapa. Kuna wamama wanaishi sio na wanaume. Tena nilitaka kusema lakini Apostle Tanita. Nitaka kusema umewahi kukutana na mwanaume ambaye ana homoni nyingi za kike? Mnazijua homoni? Yaani kuna vitu Mungu ameviweka special kwa wanawake na wanaume. Sisi tuko na homoni zetu. Mnamkumbuka mwanariadha mmoja alikuwa anaitwa Semenya, yule Msauzi? Alikuwa mwanamke lakini ana homoni nyingi za kiume. Mpaka mashindano mengine walikuwa wanamkataa kwamba kakimbia na wanaume. Sasa mimi ni mwanamke. Wanamwangalia kweli ni mwanamke, lakini mwili ni dume jike.
Ana homoni nyingi za kiume. Si unajua wa baba, unaweza ukaoa mwanamke ambaye ana homoni nyingi za kiume. Ukafikiri umeoa mke, kumbe unaishi na mwanaume mwenzako. Hujawahi kuona kimwanamke kibabe, yani kuna wakati na kukunja mpaka
Nasema hela. Unajiuliza huyu mwanamke kweli huyu? Anasema hii message ya nani? Fungu.
Unajua naishi na mwanaume mwenzangu mbabe. Unasema tufanye kazi? Hapana. Mama tufanye.
Hey,
nimesema
hapana.
Unajua tu Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka. Hiki kiumbe ni mwanaume mwenzangu, hata kama lakini ni mwanaume mwenzangu mbabe. Pako naogopa vitu vingine kufanya kwa sababu unajua yule mwanaume kule nyumbani. Unasikia mwanaume anasema, hey, hey, I say mimi naishi na jike dume kabisa lile. Hey, hey. Mama nani? Hey. Hata watoto wenyewe wanajua tunalelewa na mwanaume. Yaani mama ni katili mle ndani, ni makofi, kuna vitoto vinapigwa mateke. Sasa unajiuliza mwanamke ameyatoa wapi? Kumbe dume jike homoni nyingi. Sasa kuna wababa homoni nyingi ni za nani? Za kike. Mwa kumwona mwanaume
unajiuliza huyu mwanaume kweli anavyoongea, alivyolegea, mpaka anashindwa kufungua chupa ya chai, nifungulie. Mwanaume ndio unafungua, mwanamke unafungua, nimiminie, ndio unalimiminia, nikoroge, unamkorogea, sukari haitoshi, niongeze, unajiuliza hivi naishi na mwanaume kweli?
Mwanaume kabisa nazira chakula. Yaani utasikia ziri. We kula ziri. We. Anaenda kulala. We amka ziri.
Unajiuliza mwanaume mwenye homoni za kiume, mwanaume mwenye homoni za kiume hawezi kuzira.
Mwanaume hata mkikosana kiasi gani, chakula kitaliwa. Tena kitaliwa kabisa, atakula. Amen. Hello. Amen.
Atakula
tena atakula. Ndio namaanisha.
Lakini sasa unakuta yani baba kabisa mzima amezira. Mama anabembeleza watoto, kula, kula mwanangu, kula, sitaki.
lingine liko huko,
Wewe una
Asema Mungu, huu msalaba ulionipa kuishi na mwanamke mwenzangu. Ushawahi kuona mwanaume ana makelele? Mwanamke kabisa. Wanaume wenye homoni za kiume hawana kelele nyingi. Lakini unakuta kama mwanamume kana makelele.
We mama baba sema hapana, umezoea.
We baba
nisamehe, hapana.
Mnalala. Basi tuna anaamka kesho tena anasema
kwa hiyo nini? Si yale ya jana. Si tuna hayakuisha.
Wanasema tu Bwana Yesu, roho yangu naiweka. Maana naishi na mwanamke mwenzangu. Anavaa suruali na makoti. Alilipa na mahali. Lakini kumbe ni mwenzangu. Kwa mama mnaoishi na wenzenu pole. Kama mtu kana kisirani, yani hata jambo dogo. Chumvi tu imezidi.
Tararama. Chumvi haijakolea. Tararama.
Umechelewesha kupika chakula.
Tararama. Saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi?
Nilianza mapema. Unajua kuna wakati masufuria utafikiri yamerogwa. Unapika chakula hakivi haraka, unapika hiki hakivi. Mwanaume mzima kabisa anazira, anaenda kula hoteli, anarudi na vijiti. Yuko hivi.
Yaani kwa kweli kuna watu tungekuwa tunapima, kuna watu hawakufaa kuoa, waitaka wawekewa alama ya X kwamba hafai kwa matumizi. Kasirika hivi. Sasa wamama, acha tabia ya kuchukia mume wako anaposaidia watu. Ndiyo, kumkumbusha ni muhimu, kwa sababu wakati mwingine, samahani mnielewe, wakati mwingine sio kutoa, ila ni roho ya ufukara. Mnaelewa ufukara? Umaskini imekuandama. Hii roho nayo ikikukamata, kila ukishika hela unasikia tu umebaki huna kitu. Ukipata hela unabaki huna kitu. Alafu najisifia mimi mtoaji. Hapana, una pepo la ufukara ambalo halitaki uendelee, halitaki ufanye maendeleo. Tunasaidia ndugu zetu kweli, lakini lazima na mambo yako yaende, kwa sababu wale watu unaowasaidia hujui huko nyuma wanakusemaje kwa kutokuwa na maendeleo. Mimi naenda kuhubiri Marekani, Ulaya, Australia, sijui wapi, alafu familia yangu ndugu zangu wakute siendeshi hata gari, alafu nategemea hasi nawasaidia wao, huko wananitukana, anaenda na Ulaya ameshindwa hata kagari kade, ameshindwa. Kwa lazima niwasaidie niendeshe gari, niwasaidie nikae kanyumba kazuri, niwasaidie mke wangu avae vizuri, asifanane na wake zao. Yaani wale wake nao wasaidia wasifanane na wakwangu. Wakwangu ndio wakwangu lazima vae vizuri. Hata kienda msibani namwambiaga mke wangu piga nguo za maana, sio oh, naenda msibani kwa nivae ovyo. Hapana, piga nguo mpaka wanaogopa usiende kuchota maji. Unashika ndoo, unasema unaenda wapi kuchota? Hey, hapana, tutafanya sisi. Wewe unakaa hapo unasubiri wakuletee budget. Si unajua Mungu akikuinua kwenye ukoo, hatukikaa hawaombi, ila wanakuja kutangaza mapungufu. Wanapita mbele yako, utasikia nyama nayo imeisha, sijui na mafuta alafu wanaenda. Anapita mwingine anasema sio mafuta tu, na unga nao umeisha. Alafu anapita mwingine anasema hey, watu wanasema wangekula hata kamchele kidogo kawali, lakini sasa ndio hivyo. Anasema yani kama mtu atajitolea atununulie, wanaongea, wanapita kwako. Kwa inabidi muite tu msimamizi wa msiba, hey, njoo, budget kiasi gani? Unakuta wako pale wanakuangalia, wanahesabu. Na wao wanahesabu, unatoa, unayemkabidhi wamemvamia, ametoa hela, utanunua hii, lazima uonyeshe tofauti. Unajua Mungu akikubariki.
Ishi na ya kiroho uone kama mtafika mbali. Unafikiri mimi ndio niliandika kaeni nao kwa akili? Ni mimi? Ni nani? Ni Yesu. Unafikiri kuishi na nyie ni kitu rahisi? Hii lazima iende. Mtu mmoja alisema kwa nini waliambiwa wanaume tu? Nikamwambia wamama wanazo tayari. Akili ziko nyingi zinafurumia. Ukiishi na mwanamke huwa na akili change. Wote. Kakitaka kakuvuruge. Mwanamke akitaka kuvuruge. I say. Nilikuwa namwambia pastor mmoja kule Kenya. Nikasema mke wako akikuvuruga hata kuja hapa kanisani utatumia GPS. Utapoteana na kanisa liko upande gani? Hawa. Akiamua kuvuruge. Wewe fikiri unaamka asubuhi anakuambia mume wangu, umeokoka kweli. Kwa nini? Vitu unavyovifanya sio vya kawaida. Sasa kama nini? Unajua kulea watoto ambao sio wa kwako sio kitu rahisi. Lakini wewe umewasomesha, umewatunza, umeokoka baba, twende kanisani. Utakumbuka kanisa liko wapi? Umelea watoto, umesomesha shule, unaambiwa sio wa kwako. Utakumbuka na kanisa liko wapi? Hey. Utaenda Kisongo, unaulizia kanisa la. Wanakuambia mbona ile liko pale karibu na redio ya Sunrise hapo unapandisha kidogo huku. Nimechanganyikiwa. Alafu baadaye anakuambia niko nakutania tu. Watoto wako wako huo ni watu huyu kichwa kinafanana miguu nini? Utaniua kwa pressure. Wa mama mpunguze kutuibia sasa. Ndio mnafanya tunaweka mapassword. Mnahamisha hamisha hela alafu hamsemi, unakauka tu. Alafu unapoiba unajifariji. Tuko mwili mmoja, za kwake za kwangu. Mbona za kwako sio za kwangu? Kwa mama na akili nyingi. Uchungu wa mali. Na ndio maana wamama wengi wanaamua kumwibia mume wake akafiche mali mahali. Anasema haiwezekani, tunatafuta hela, kuna watu wanachukua chukua chukua tu. Nikizembea nitakufa masikini. Unajua wamama wote wanaamini wanaume tutatangulia kufa. Hilo ndio wazo liko kwenye vichwa vyao. So hata wanapoishi na sisi wanajua wanaishi na marehemu mtarajiwa. Sasa anaona unavyoachilia achilia hela hivi, ukiondoka utamwachia nini? Wamama hivi mnajua kuna wakati mnaweza kutangulia. Sio rahisi. Aliyetangulia studio ndio mwenye wimbo. Kama nafikiri natania, mwanaume ukifika nyumbani kamwambie mke wako, kamuulize, umwambie sasa, kwa mfano mke wangu ukifa, kuna mwanamke yote uliyemuona pale kanisani ambaye naweza kumuoa kutunzia watoto? Kesi kama haijaenda kwa Kimaro, kama hujapigwa kofi, kwa sababu wao ndio wanapaswa kutuuliza. Ndio maana wao wanatuuliza. Changamoto inayofuata ndio hicho kitu ambacho nataka kusema. Tumesema hii ana uchungu wa mali. Amen. Amen. Si mlisema mtavumilia mpaka saa 12:30? Bado dakika 10. Mpaka saa 2? Hapana. Tena mama apostle anaongea tu. Unajua kwenye maandalizi haya najua alikuwa halali. Saa hizi ndio ataenda kulala. Sasa hata ukimwangalia hapo unajua tu huyu hajalala usingizi ili mambo yake yakae sawa. Kwanza kama alivyosema hakuamini kama nakuja. Alikuwa anapiga simu mara mbili mbili. Mimi nakuja. Uko wapi? Sasa jana namwambia nimefika Arusha. Kweli? Hey, lakini ni kama haamini kwa kuwa hanioni. Leo akasema uwai mapema saa 8 tuwe tunakuona. So tufike na nusu akapumzika. Amefanya kazi kubwa sana. Amen. Amina. Mnaamini amefanya kazi kubwa eh? Sana. Mtumishi umepewa mtu wa kusaidia. Sio watumishi wote wamepewa watu wa kuwasaidia.
Nimekutana na wachungaji wanaishi na kamama mzigo, kenyewe ndio kanatawanya kanisa, kamemaliza wanawake wote kanisani, kila aliyemsalimia baba, Bwana sifiwe. We, huyo ni mume wa mtu. Baba, baba ndio kitu gani? Kamama kanatoroka fyu, anakuja mwingine, wewe, nimekuona pale ulikuwa unamwangalia, unamwangalia, kuna kitu, kuna kitu. Sa akamaliza kabisa Wakristo wote kanisani, hataki kuona mtu anakuwa karibu na mume wake. Sasa nikamwambia mama, kama hutaki mume wako awe karibu na watu, unajua Wakristo mchungaji wanamuona kama baba yao, ndio mahali pa wanajifeel kama kwa baba, wana uwezo wa kumwambia chochote, wana uwezo wa kupiga simu wakati wote, hawajali umelala na mkeo wao, hawajali, wanajua ni baba, iwe saa 8 ni baba. Sasa usipokuwa na kamama akanajua janja kabisa, anafuta mahubiri yote nje. Lakini Mungu amekupa mtu. Kama ulilipa mahali ukaongeze. Amen. Kwa hiyo wale wamama ambao wana uchungu, wanaiba mali, hawaamini na nini, wanafanya vitu ni kwa sababu ya kuumia mume wake anaposaidia watu. Ngoja tuishie hii ya nne inayosema wengi lala anakuangalia huyu baba, mfano akipitia usingizini hapo akafa, hivi hawa watoto nitaleaje? Unajua mama anaweza kalia wakati uko hai, analia Mungu, Mungu nilindie huyu baba ili hawa watoto wasome, tujenge nyumba. Unamuuliza unalia nini? Nimekumbuka bibi yangu. Kumbe hajaandaliwa future. Na bahati mbaya sana sisi Watanzania ni Watanzania wachache wanaompa tumaini mke wake, hata kifa mke wake atakuwa safe, atakuwa salama. Hebu niambie, huyu mama anakosaje stress? Umenunua gari limeandikwa kwa jina lako, umejenga nyumba umeandika hiyo nini, imeandikwa kwa jina lako, mna mashamba sijui wapi, yote kwa jina lako, mna biashara zote kwa jina lako. Huyu mama confidence ya kufikiria ukiondoka hizi mali atazimiliki kwa jina lipi? Hivi akifa wale, samahani nitumie lugha ambayo sio ya kibibilia na haifai kusema madhabahuni, labda nishuke kidogo hapa. Sasa hapa nimeshuka, niko huru kwa sababu sijasemea pale. Huyu mama anapataje confidence hivi? Wale mamba watu ambao wanasubiri mtu akifa waende hapo, gari letu, nyumba, sijui mashamba, hivi ni vitu vya mume kaka yetu.
Tumama anasema mtoto wangu ndiye alinunua ili shamba, ili gari la mtoto wangu. Nikiliangalia gari nakumbuka uchungu, uchungu. Nikiangalia nyumba hii nakumbuka uchungu nilipokuwa leba, nilipona kufa hivi. Na huyu ndo amejenga nyumba, alafu ukatoke kule useme yangu. Yako unaujua uchungu.
Tumama tutapeli, tunaongea tumama tutapeli, kanajieleza Kanasimulia hata namna mimba uchungu ulianza saa ngapi, kalijifungua saa ngapi. Yote hiyo kanasimulia, kaondoke na nyumba. Wakati mnajenga walikuwepo. Mama, ulijinyima vitu vingi mjenge. Ulijinyima vitu vingi mnunue gari. Ulijinyima, alafu vimenunuliwa, bahati mbaya mwenzio ameondoka. Wanakuja wanasema hivi sio vya kwako. Hii gari letu, soma kadi. Kuna jina lako hapo. Ha, huyu. Utakosa stress. Wakati mali zako zinaenda. Mlizitabikia, mlihangaika. Alafu watu wanakuja kuchukua mali zenu kwa sababu mume wako hakukuandaa. Wanaume, tukiwa na semina wanaume hapa, tutakusanya wanaume wa Arusha. Tuwaambie sisi ni wapitaji. Sawa, anaweza katangulia mama au katangulia wewe. Hasa ukitangulia wewe na majina yote yako, huyu mama usalama wake ukoje? Unanielewa mtumishi? Yaani mimi leo nikiondoka, ndio maana mimi gari ya kwanza niliyonunua. Unajua mimi nilinunua gari kwa njia ya ajabu sana. Nina ushuhuda na kanisa ya Kijitonyama. Pastor niniachia kanisa wiki mbili. Yeye akaenda Kongo, nikahubiri hapo. Wakanipa tohera kidogo. Nikaenda kuhubiri Azania wiki mbili. Wakanipa tohera kidogo. Nikakusanya na tule tuingine, nikanunua gari, nikamnunulia mke wangu. Nani, kwa nini mna mke wangu? Kwa sababu naona gharama nayo kaa, mimi nazunguka na ubiri, yeye anabaki na watoto. Nikasema sina cha kumshukuru. Ili hata shida ikitokea kagari kawe kanamkimbiza. Mimi naweza kubebwa na makanisa. Wananipeleka hoteli, nauliza tu kuwali kuku, sijui nini. Lakini mama ndo anateseka kule, vitoto vinaumwa usiku, vinalia, anaamka, anazima. Nikasema huyu nimnunulie gari. Nikampa. Alilia, nikamwambia unalia nini? Mimi sio mchepuko. Mimi ni mume wako. Na unajua ukimnunulia mke wako kitu cha thamani, ndio majina ya sweetie, sijui honey yanakuja. Umeleta parachichi unamuita honey. Zawadi zingine tumuite jina za watoto wake. Sema tu Baba Baraka, kuna Mama Baraka, kuna parachichi hapo. Unatoka huko kelele nyingi, honey, sweetie, baby. Anafikiri umekuja na kitu. Ndizi za mzuzu. Wanaume kwa mikwara. Sasa hujamwandaa mke wako baada ya kifo chako usalama wake. Wale mamba watu wanaokuja kunyang'anya kila kitu. Tena hizi kesi ziko nyingi sana huko kaskazini. Huku ndio kesi. Yaani mama yeye na mume wake walikuwa nakunywa mapombe tu. Mtoto wao akajiongeza kaoa, mkaanza kutunza mali, mkawa na mali. Hasa utu ndio tunakuwa tuchawi. Akifa tunachukua nyumba. Akifa, yaani wazazi wanamwombea mtoto wao afe afu wakachukue mali. Watoto kabisa wamesomeshwa, wametafutiwa na kazi, bado wanaombea baba yao afe wakachukue mashamba. Mama mmoja alikuja kwenye semina na bahasha ya title deed. Unasemaje? Hiyo usajili wa wamesajili nyumba yao na nini na ile. Watoto waliwahi kuiba wakataka wakauze nyumba. Bahati nzuri wanayemuuzia alikuwa rafiki wa huyo mzee aliyefariki. Akapiga simu, mama, hati yako iko hapa, watoto wanataka. He! Ndio mama kawa naenda nayo kanisani, akiwa wapi, ana ile hati. Amekuja kwenye semina, nikafikiri ameleta vipimo vya nani, anataka tumuombee. Akasema hapana, hati ya nyumba. Unataka kujenga tukuombee? Hapana, watoto wanataka kuiba. Wanasema baba amekufa, wewe uondoke, hii nyumba ilikuwa ya baba yetu. Alafu wanaosema hivi ni mabinti waliolewa wakaachika, wakarudi nyumbani ndio wauze nyumba ya baba yao wapate mtaji. Mama na wakwepa watoto wake wa kuwazaa. Hebu niambie sasa, sisi ambao wanaume wengine mnanifuatia mtandaoni, Hujaandikisha vitu kwa... Unajua kuna watu wana mawazo ya kijinga. Naweza kuandika majina na ya kwake, hawa wanawake hawaaminiki. Umezaa na mtu siye muamini, unaishi naye, anakupikia chakula chako unakula, ila kwenye nyumba ndio haaminiki. Kama haaminiki, si angekuwa alishakuua zamani? Unakula vyakula vyake, una daktari anayepima sumu. Sisi maisha yetu yako mikononi mwa wake zetu. Akitaka kukuondoa mara moja tu. Kwani akiweka sumu ya panya unaponea wapi? Wewe unakunywa tu supu ya leo. Wamama wana huruma. Hujawahi kuona kuna wakati mtu anapiga mke wake meno dondoka na nini, lakini kamama kana mapengo kanasema namusamehe, najua ni shetani. Jamaa ameng'oa meno yote ya mbele, lakini bado kamama kanasema ni shetani, ni shetani. Alafu anakupigia simu, mchungaji, unanishauri nini? Kwa nini? Hapa nimelazwa Mount Meru. Kosa gani? Mke wa mume wangu amenipiga, nimekuja kuzindikia hospitali. Kwa hiyo nawaza, nasema tu alipitiwa. Watoto nitamwachia nani? Ndio nawaza na ndio nasema mchungaji, unanishaurije? Mimi nikushauri nini mama? Mimi zaidi nakusomea kitabu cha Ufunuo 13. Andika, heri wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. So kama unataka kupumzika, nenda, atakupumzisha upate kupumzika baada ya tabu yako, kwa sababu hakuna mchungaji atakutamkia ondoka kwa mumeo, hayupo. Hakuna mchungaji atakutamkia kwamba sijui divorce. Hapana. Si tunaamini kichwa chako sio cha kufugia nywele. Mungu ameweka na akili ya kupambanua mambo. Mambo ya kuja kutubebesha misalaba sisi. Meno si ni ya kwako. Kama meng'oa amekusaidia, hutakula mifupa, utakula vitu laini. Sasa unataka mimi nikusaidie nifanyeje? Unanielewa ninachokisema? Wamama muko hapa? Mume wako amekuandaa. Ikitokea bahati mbaya akaenda kifuani kwa Ibrahimu, wewe atakuacha kifuani kwa nani? Yaani kuna wamama unamwangalia unasema, Mungu, roho ya hiki kiumbe iwe mikononi mwako. Kwa sababu naishi mwanaume hajali, kila kitu ni selfish, anajijali yeye, kila kitu amejiandika yeye yeye. Unajua nikimwandika anaweza hizi mali akatitawala, akatawala. Sasa yeye akifa wewe hutazitawala. Ngoja niwaambie, kuna neema familia tunapata sio kwa sababu yetu, kwa sababu ya wake zetu. Kuna wanawake wanakuja na neema zao. Kuna wanawake, nilikuwa naongea siku moja, tulikuwa na kijana wangu Kusaga, nilikuwa nasema kuna wakati mafanikio tunayoyapata kwa sababu ya maombi ya wake zetu. Wake zetu waliomba hivi wakiwa wasichana, Mungu nipe mume awe na gari, awe na nyumba, awe na hela, awe na hivi, Baba nipe. Mungu akasema nimesikia. Akamwandaa mwenye hela, mwenye gari, mwenye. Sasa ukiwa na gari ni la kwako, si ni majibu ya huyu? Ukiwa na hela ni za kwako, si ni majibu ya huyu? Maana yake usingemuoa huyu, ungeoa ambaye hakuomba hivyo, ungekufa masikini. Huyu maombi ndio yamekutengeneza. Lakini tunajisahau. Unaweza kuona mke takataka, hamna kitu hajachangia. Wewe nawaambiaga mfano huu mara nyingi, mke wa Obama alimkuta yule meneja wa kituo cha mafuta. Mke wa Obama anamkumbatia, hey, hey. Obama anamuuliza nani? Anasema alikuwa ex wangu. Kidogo anioe huyu. Obama akamtania akasema, he, kumbe sasa hivi ungekuwa mke wa huyu mwenye kituo cha mafuta, Akasema pana, hujaelewa. Huyu ndo angekuwa rais wa Marekani, wewe tungekukuta hapa. Kwa sababu niliomba Mungu anipe mume atakayekuwa mtu mkubwa. So huyu angekuwa rais wa Marekani, wewe ungekuwa meneja wa kituo cha mafuta. Maana yake kuna lifestyle tunaishi ni maandalizi ya wamama. Waliyaomba wakiwa wasichana na Mungu anawajibu polepole. Mnajuaje mimi nimeoa kwa mchungaji? Mnajuaje kale kama mama kalisema Mungu nipe mume atakayekuwa kama baba? Sasa huu uchungaji kumbe ni maombi ya mtu. Kale kamama siku moja alikuwa ananisimulia. Jamani mwe mnazielewa lugha zangu. Nikisema kamama msikasirike. Mke wangu anasema kuna mwanaume mmoja wakati huo ananisimulia, mimi sina hata baiskeli. Anasema alikuwa na magari kidogo aje kunioa. Kidogo. Sasa hapo unajisemeshaje kwamba yani mimi ndio nimemharibia kumpata huyo mwenye gari? Unaona? Nikamwambia usijali, hata sisi tutakuwa nayo. Ndio sababu ya kumnunulia gari la kwanza atembelee yeye. Maana alihisi kama ameolewa na maskini hatakuja kupata gari, sasa aendeshe. Leo kuna wakati ananiambia tusiende na hii, ni ndogo, twende na hii ndo haidundi nani. Kutoka mwanaume ambaye alikuwa na regret kwamba nimeolewa na mtu ambaye hana magari, leo anachagua tuende na hii. Hii gari imekuja nayo ni ya kwake, nimeazima, msimwambie. Lakini mimi nimemwachia nzito zaidi, yeye nimemwachia Prado. Ndo anatamba nalo kwenye misiba. So unajuaga wa mama akiendesha gari nzuri hazimi hapo hapo, anabonyeza mbele, alafu anakuwa kama amesahau, alafu anakumbuka chichi. Wamama wana masifa. So mwandae mshauri mume wako akuandae mapema. Umwambie tu kabisa kwamba naongea sio kwamba nakuchulia, lakini umenipa hizi serikali, tuandike vizuri makaratasi, hizi serikali zisije kunisumbua baadaye, sio zikakosa nyumba wakati baba yao aliwajengea mamba wakaondoka nayo, sio zikakosa kusoma wakati baba yao alikuwa na mali. Ziweke vizuri, mshawishi, lakini usiongee naye kama vile unataka kumpeleka mahakamani. Wanawake, wanaume wanashituka. Ongea, mna lugha fulani ambayo mnatuingiza king, mnatuingiza kwenye 18 bila sisi kujua. Usimdai kama vile alikopa hela ya vikoba.
Hey, hebu nionyeshe sasa. Mgogo amesema nionyeshe nani hati ya nyumba nione.
Utapewa. Lakini ongea naye vizuri. Ndio maana nampendaga rais wa Rwanda. Yeye ameweka sheria, hakuna kuandikisha hati ya nyumba ni mpaka majina ya watu, baba na mama. Ukinunua gari, baba na mama. Ukinunua kiwanja, baba na mama. Kwa hiyo tumama twa Rwanda tuko comfortable, hatuna stress. Tunajua kama itatokea mimi nina usalama. Tanzania sasa. Haya. Sawa, sasa muda wetu umeisha na tumekula na dakika. Kuna mtu ana swali la ambalo lina wanaita burning question, ila inamsumbua moyo wake. Ili tumalize tufanye maombi, alafu tupige picha kidogo, alafu turudi nyumbani. Tukijipanga vizuri kwenye picha, sisi wote tunaweza kupiga picha ya mmoja mmoja. Ila mkija wote itashindikana na picha itachafuka. Tunataka kapicha. Ila kama we ni mke wa mtu na unamjua mume wako, na wanaume tunajuana, usije peke yako, leta shahidi. Wewe ukae huko na mwingine huko, ukawe ushahidi. Nani huyu? Mchungaji Mgogo.
Kwa mlipiga huyu na huyu. Sababu ukipiga peke yako labda ionekane na picha ya kanisa. Kuna wanaume wana wivu. Utasikia kuanzia leo nisikuone kwenye hiyo kanisa. Unapiga picha na wanaume. Amina. So ukiona mume wa hivyo, piga watatu wangapi, uokoe ndoa yako. Maana ukiharibu yako, mimi ya kwangu iko salama. Kuna mtu ana swali? Au mimi niwaulize, mmebarikiwa lakini?